Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Naam, ndugu wasikilizaji, aghlabu alamakinu allati yaishu fiha aljinnu, sehemu ambazo wanapenda sana kuishi majini, sehemu ambazo wanapenda sana kuishi majini hupenda sana fi sahara. Kwanza wanapenda kuishi majangwani, wa fil bihari, na baharini, wa fil khurabat, na sehemu za magofu, sehemu za majumba mathalan, majumba yale ya kumbukumbu, yale majumba ambayo hawakai watu ndani mara kwa mara. Wal mawadhi'u najasa, kadhalika majini wanapenda sana kuishi sehemu za najisi, kalhamamat, kama vile chooni, walmazabil, majalalani, walmaqbara walmaqabir, na kadhalika makaburini. Ni sehemu ambazo wanapenda sana kuishi majini, sehemu kama hizo. Ndugu zangu wasikilizaji, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imesimuliwa hadithi na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama naha an yusalla fi sab'ati mawatin, ametukataza kuswalia sehemu saba. Mtume sallallahu alayhi wasallama naha an yusalla fi sab'ati mawatin, ametukataza kuswalia sehemu saba. Sehemu ya kwanza fil mazbala, jalalani, jalalani, sehemu ya kutupia takataka ni haram kuswalia. Sehemu ya pili wal majzara, na majzara ni machinjioni, machinjioni. Lakini sehemu ya tatu wal maqbara, na makaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuswalia makaburini, na makaburini ni miongoni mwa sehemu ambazo majini wanapenda sana kuishi. Wa qari'atu tariqi, na sehemu ya nne ni katikati ya njia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuswali katikati ya njia, katikati ya barabara. Na sehemu ya tano wa fil hammam, chooni, kuswalia chooni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Na chooni ni miongoni mwa sehemu ambazo majini wanapenda sana kuishi. Wa fi ma'atini al-ibli, na sehemu za kupumzikia ngamia, yani kwenye mazizi ya ngamia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Wa fawqa dhahri baitullah, na juu ya Al-Kaaba, juu ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ikiwa mtu ataswalia juu ya Al-Kaaba wakati tunatakiwa tunaposwali tuelekee Al-Kaaba, maana yake huyu mtu atakuwa akaelekea wapi? Basi ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi. Lidhalika, kwa ajili hiyo ndugu zanguni wasikilizaji, yajibu listi'adha billah, ni wajibu kujikinga kwa Allah inda dukhuli lhammam, wakati unapokusudia kuingia chooni, biqauli, kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khabaithi, ili usije ukakutana na athari za mashaitani wa kijini kule. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.